Kwa ajili ya maendeleo ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi, chagua viongozi bora 2020. Hiyo ndio kauli mbiu, mpenzi mtazamaji, ya maonyesho haya ya Nane Nane, maonyesho ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi mwaka huu 2020, ambapo kitaifa yanafanyika hapa katika viwanja vya Nyakabindi kwenye wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu. Lakini vile vile serikali ikaona ni vizuri kwamba kila kanda iendelee kuadhimisha maonyesho haya. Kwa maana hiyo basi, wakati hapa maonyesho yakifanyika kitaifa, ila kila kanda ambapo kuna viwanja vya Nane Nane maonyesho yamekuwa yakiendelea kuanzia tarehe 1 na yatakuwepo mpaka tarehe 10, ambapo serikali imeongeza siku 2 zaidi tofauti ambapo kawaida wanaisha tarehe 8. Na yote hiyo ni kutoa fursa zaidi kwa ajili ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi kuweza kujifunza mambo mengi ya msingi. Ndivyo basi na mimi ninavyokukaribisha kwenye kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Nane Nane Special, kipindi ambacho kinakufanya wewe Mtanzania ambaye basi utashindwa kushiriki kwa kwenda moja kwa moja kwenye viwanja na kukutana na taasisi hizi za serikali, basi utapata elimu hiyo ambayo inatolewa na hizo taasisi kupitia kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Nane Nane Special. Nisiwe mwongeaji sana, nikupe nafasi ya wewe kuweza kusikiliza yale ambayo yameendelea katika kiwanja hichi cha Nyakabindi ambapo maonyesho yanafanyika kitaifa. Jina langu ni Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution, ambao tutakuwa tukikuletea vipindi hivi mpaka mwisho wa maonyesho haya. Basi kaa na sisi. Mtazamaji ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi hivi hapa, vipindi vya maonyesho ya Nane Nane, lakini umegundua kwamba ndani yake kuna vipindi maalumu kabisa, vipindi vya teknolojia ambazo zimeletwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo nchini Tanzania, TARI. Kama ambavyo tulikuambia tutakuwa tunakuletea mpaka pale tarehe 8, lakini TARI wao wataendelea kuwepo katika vituo vyao vyote mpaka mwakani tarehe 8, mpaka tarehe 8 mwezi wa 8, yani itakapokuwa inamalizika Nane Nane ya mwakani, wao ndo wataweza kuondoka katika vituo vyao ambavyo wameviandaa katika maeneo yote ambapo maonyesho haya yanafanyika. Basi kwa siku ya leo tunaingia kwenye zao jingine, zao la alizeti, na yupo dokta hapa ambaye yeye anaenda kujitambulisha na kujitambulisha anatokea kituo gani, lakini kubwa zaidi anaenda kusema teknolojia waliokuja nayo hapa katika upande wa zao la alizeti. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Dr. Joel Melio. Ninatokea kituo cha utafiti TARI Ilonga. TARI Ilonga iko Kilosa, Morogoro. Ina jukumu la kitaifa la kufanya utafiti wa mazao mengi. Mojawapo ya mazao hayo ni zao la alizeti. Sasa umuhimu wa zao la alizeti kama unavyoona hapa ni kubwa. Nianze kwanza kwa kuelezea umuhimu wa mafuta ya kula nchini Tanzania. Mpaka tunavyoongea inatumia mafuta tani 570,000. Kiasi tunachozalisha ni tani 205,000. Kiasi kinachobakia ambayo ni karibu asilimia 64 kinaagizwa na serikali kutoka nje kwa kutumia fedha za kigeni. Serikali imeweka mkakati kupitia Wizara ya Kilimo na taasisi zake na hasa taasisi ya utafiti wa kilimo TARI kwamba tuweze kuondosha kabisa swala la kuagiza mafuta kutoka nje. Ina mkakati wa muda mrefu na mkakati wa muda mfupi, na leo nitazungumza mkakati wa muda mfupi ambayo kimsingi inahusu zao la alizeti. TARI inafanya nini? TARI imepewa jukumu la kutengeneza mbegu bora, mbegu zenye mafuta nyingi na kuhakikisha kwamba mbegu hizo zinapatikana kwa wananchi. TARI inatengeneza mbegu bora, inapeleka kwa wakala wa mbegu ASA na makampuni mengine, lakini pia TARI ina jukumu la kuongeza uzalishaji. Kwa sasa tuna mbegu aina tatu. Mbegu ya rekodi ambayo ni mbegu ya siku nyingi kidogo, lakini kuna mbegu nyingine mpya mbili ambazo zimezalishwa, zimepasishwa mwaka huu. Mbegu zake bado hazijaingia sokoni kwa sababu hazijafanyiwa uzalishaji wa wingi. Mwaka kesho zitakuwa sokoni zote tatu. Kazi ya TARI ni kuhakikisha kwamba tunazalisha mbegu mama metric tani 2. Mbegu mama hizo zitazalisha mbegu zilizothibitishwa ubora tani 4,500. Mbegu hizo zitazalishwa na kusambazwa kwa wakulima. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba inapatikana mbegu kwa bei ambayo wakulima wanaweza kumudu, itakayoweza kupandwa kwenye eneo la hekta 1,500,000. Ndugu mtangazaji, alizeti ina sifa kadhaa. Kwanza ni zao ambalo linavumilia magonjwa mengi. Kama unavyoona hapa, huoni kama ina tobo. Kwa hiyo wadudu pia haisumbui alizeti. Inavumilia magonjwa, haishambulii na wadudu. Lakini sifa kubwa sana Nzuri kwa alizeti inaota katika maeneo mengi ya nchi yetu. Inaota katika mikoa 19. Inavumilia ukame. Kwa hiyo maeneo kama ya Dodoma ambayo mazao ya mengi yanapandwa, kwa mfano mahindi yanapandwa alafu hayafikii kukomaa, alizeti ikipandwa mtu anavuna. Kwa hiyo hilo ndio jukumu tulokuwa nalo, na teknolojia tunazoonyesha hapa leo ni teknolojia mbili. Teknolojia kwanza ya mbegu bora, mbegu ya record, lakini kuna na hii TARI na 2019. Hiyo ni teknolojia ya kwanza. Teknolojia ya pili ni utunzaji na upandaji. Ndugu mtangazaji, watu wanakosa tija kwa sababu hawazingatii matumizi sahihi ya teknolojia. Wengi hawatumii mbegu bora, lakini pili, hawazingatii nafasi. Ukipanda kwa nafasi ambayo wataalamu wanapendekeza, mimea hii inakuwa 44,444 kwa hekta moja. Ukipanda hivyo ukatunza, una uhakika wa kupata tani 1.5 kwa hekta moja, ambayo ni inaleta faida kubwa. Lakini ukipanda ukapunguza, yani tija huwa inapungua kadri mimea inavyopungua. Ukipanda 20,000 badala ya 44,000, ujue unapata nusu ya ile kiwango ambacho ilitakiwa kupata. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba wananchi wazingatie, wasione kama ni ngumu. Ni ngumu kupanda kwa kamba sawa, lakini ina tija. Ni ngumu kusema unanunua mbegu sawa, lakini ukinunua mbegu unapata tija. Hizo ndio teknolojia tunazozionyesha, na kwa kweli itasaidia nchi yetu kujitosheleza kwa mafuta. Sio tu kujitosheleza kwa mafuta, itaajiri vijana wengi, itaajiri watu wengi na kubadilisha maisha yao. Kilimo, sisi tunasema kilimo ni fedha. Tutoke kwenye ile kilimo cha mababu, cha kujikimu. Sio lazima mtu Dodoma apande mahindi ambayo ana uhakika kwamba hatapata. Pata alizeti, vuna alizeti, uza alizeti, nunua mahindi. Kilimo ni fedha.
Mtazamaji, kama ambavyo umekuwa ukitizama kwamba TARI wamekuja na teknolojia katika kila zao ambalo ni la msingi na linalimwa nchini Tanzania. Hivi sasa basi tuko na mtafiti mwingine ambaye yeye anaenda kujitambulisha na anatambulisha kituo chake anachotokea, alafu moja kwa moja anaenda kuzungumzia mazao ambayo wao wanayafanyia utafiti na teknolojia walizokuja nazo ambazo zinajibu changamoto kwa mkulima. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Joseph Nzunda, ni mtafiti na mratibu wa programu ya utafiti wa mazao ya mbegu za mafuta hususan karanga pamoja na ufuta. Nafanya kazi katika kituo cha taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania TARI, na nipo kituo cha utafiti cha TARI Naliendele ambacho kipo Mtwara. Kwa mwaka huu tumekuja na mkakati wa kuhakikisha kwamba tunapata mbegu za kutosha upande wa karanga pamoja na ufuta. Lakini lengo kubwa ni kwamba taifa linahitaji kupata mafuta ndani ya nchi badala ya kuagiza nje ya nchi. Kwa hiyo ufuta pamoja na karanga ni moja ya mazao ambayo yanachangia katika yale mazao ambayo yanazalisha mafuta hapa nchini. Tunajua kwamba mafuta tunapata kwenye michikichi pamoja na kwenye alizeti na nazi, lakini haya mazao ya karanga na ufuta tunataka yaendelee kuchangia kuongeza. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba tunapata mazao ya kutosha hapa nchini, sasa hivi tunazalisha mbegu za kutosha. Kwa mfano kwa upande wa ufuta mwaka jana tulikuwa na tani 5.8 tu na mwaka huu tuna tani 35. Hii lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunawafikia wakulima wengi zaidi, na hata kwa upande wa karanga, hizi karanga zilizo bora ambazo zinazalisha vizuri, zinatoa mavuno yani tani 1.5 kwa hekta na zinakomaa kwa wakati na kwa mapema, tumezitawanya karibu katika wilaya 22 hapa Tanzania, na kama unavyojua jukumu letu ni kusambaza katika nchi nzima. Kwa hiyo kwa kufanya hivi tumewafikia wakulima wengi na tunategemea kuwafikia wakulima wengi. Kwa hivyo basi tunawasisitiza na kuwakaribisha wakulima. Kwa sasa hivi tuko hapa katika viwanja vya maonesho Nyakabindi hapa Simiyu. Wanaweza kuja kuona hali halisi, kujifunza namna gani ambavyo tunazalisha na jinsi ambavyo unatakiwa kufuata teknolojia sahihi ya uzalishaji na mbegu bora wanaweza kuamua kuchagua. Na uzuri wa mbegu hizi ni zile ambazo tunasema zinaendana na hali ya tabia nchi, kwa maana maeneo yale yenye mvua kidogo kama Dodoma bado tumepeleka mbegu ambazo zinaweza kuzalisha vizuri, kwa mfano Naliendele 2009, Ngaka, Mnanje tumezisambaza. Hizo ni mbegu ambazo ni bora sana, na hata hivyo, pamoja na kufanya hivi, hii ni moja ya sehemu ya kusambaza teknolojia zetu kuzifikisha kwa wakulima kwa njia ya maonesho na hata wakati mwingine kwa kuwafundisha wakulima. Karibu sana.
Mtazamaji, bado tupo kwenye banda au sehemu ambapo kuna vipando vya Taasisi ya Utafiti wa Kilimo nchini Tanzania TARI, na hivi sasa basi tumefika kwa mtafiti ambaye yeye anasimamia vizuri sana zao la nazi. Tunamkaribisha basi ajitambulishe na kituo anachotokea, alafu atuambie anawasaidia nini Watanzania kuhusiana na zao hili la nazi. Karibu sana.
Naam, naitwa Dr. Deusdedith Timbanzibwa, niko kituo cha utafiti wa minazi Dar es Salaam, ambacho ni kituo kimojawapo cha vituo 17 vya TARI Tanzania. So sisi minazi tunajishughulisha na kwanza kuzalisha mbegu na pia kupeleka teknolojia mbalimbali zitakazomsaidia mkulima wa nazi kuweza kupata mazao mengi na kuweza kuboresha kipato chake. Na kwa sasa tumekuwa tukijihangaisha sana na changamoto ya kujaribu kupata mnazi ambao unastahimili ukame na pia ambao unaweza kustahimili ugonjwa ambao ni muhimu sana wa kunyong'onyea kwa minazi, ambao ndio ugonjwa unaoteketeza na kuharibu sana minazi kwa ukanda wa pwani na hasa kwa ukanda wa pwani. Sasa tuliweza kuzalisha mbegu kadhaa na tumeweza kugundua kwamba mbegu yetu ya asili ambayo baada ya kuitafiti kwa jumla zaidi ya miaka 25 tumegundua inaweza ikakabiliana na, yani ikastahimili ukame na pia ikastahimili ugonjwa wa kunyong'onyea kwa minazi, na wakati huo ikizaa kipato cha wastani ya zaidi ya nati 45 kwa mwaka, ambazo kwa hakika ziko chini kidogo ya kiwango kinachotakiwa, lakini kwa sababu minazi yenyewe inaweza kustahimili ukame na pia ikaweza kustahimili ugonjwa, basi tunapendekeza ndio izalishwe zaidi hapa nchini Tanzania kwa sababu imekuwepo kwa muda mrefu. Kumbuka imekuwepo zaidi ya karne 10 hapa Tanzania. Kwa hiyo kidogo imezoea mazingira yetu na inaweza ikastahimili na kumpatia mkulima wa zao la nazi kipato ambacho kinaweza kumudu, ambacho anaweza kamudu kuishi katika maeneo ya pwani.
Naam Dokta, umezungumzia uzalishaji katika ukanda wa pwani. Vipi katika maeneo mengine ambayo na yenyewe pia yanaweza yakakubali kustawi kwa zao la nazi?
Asante sana. Zao la nazi linaweza kustawi sehemu ambazo joto lake ni wastani wa nyuzi 27 na ambako mvua zinatosha, na kwa sasa tunapendekeza au tunajaribu kulisambaza katika mwambao wa Ziwa Victoria, na pia inaweza kustawi Kyela, Tabora, Dodoma kama watamwagilia maji, na sehemu zingine zenye joto la wastani wa 27 nyuzi na ambako mvua zinatosha. Kama hazitoshi basi wamwagilie maji.
Mtazamaji ambaye unafuatilia kipindi hichi hivi sasa, basi tupo na mtaalamu au mtafiti wa zao la michikichi. Kama ambavyo unaweza kufahamu kwamba zaidi ya asilimia 60 ya mafuta yote yanayotumika duniani ni mafuta haya yanayotokana na mchikichi. Huyu ndo mtaalamu ambaye anataka kutuambia kwamba wamekuja na teknolojia gani na wamefikia hatua gani kuhakikisha kwamba teknolojia hizo zinawafikia wakulima. Karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Dr. Filson Kagimbo, ni mkurugenzi wa kituo cha utafiti wa kilimo Kihinga kilichopo mkoani Kigoma. Kituo chetu ni mahususi kwa ajili ya utafiti na uendelezaji wa zao la mchikichi. Zao la mchikichi kama ulivyosema ndugu mtangazaji, ni kwamba ndo zao maarufu kwa ajili ya kutoa mafuta ya kula ambayo ni mafuta ya mawese, lakini vile vile inatoa mafuta ya mise ambayo yanatumika viwandani kutengeneza sabuni, gundi, mishumaa na vitu vingine. Na zao la mchikichi kwa Tanzania tuna fursa kubwa ya kuweza kulitumia kupunguza uagizaji wa mafuta ya kula hapa nchini, kwa sababu kwa sasa hivi takwimu zilizopo zinaonyesha kwamba asilimia kama 64 ya mafuta tunayotumia kula hapa nchini yote yanaagizwa nje ya nchi, na hayo mafuta kwa kweli kimsingi ni mafuta ya michikichi. Sasa sisi tunachokifanya tunachavusha michikichi hii ya kiasili hii ya Dura na Pisifera, tunachavusha na kupata mmea wa kisasa ambao ni Tenera. Sasa umuhimu wa hii mbegu ya kisasa aina ya Tenera tunayoizalisha ni ipi? Ni kwamba mchikichi wa kisasa aina ya Tenera ni kwamba wenyewe una faida mbili muhimu kwa mkulima. Kwanza, huu mchikichi unaanza kuzaa baada ya muda mfupi. Ukichukua mche ukaupanda shambani, unaanza kuzaa baada ya miaka 3. Lakini tumeshaona kuna baadhi ya miche ukitunza vizuri inaanza kuzaa hata baada ya miaka 2.5. Wakati hii ya Dura ukipanda mmea wako mche wako shambani unaanza kuzaa baada ya miaka 5 mpaka 7. Kwa hiyo wakulima watafaidika na hii miche tunayoizalisha kwani itaanza kuzaa baada ya muda mfupi. Lakini faida nyingine ambayo itawanufaisha wakulima wakichukua hii miche tunayozalisha kisasa ni kwamba yenyewe uzalishaji wake ni mkubwa. Kwa mfano hii ya Dura kwa sasa hivi takwimu zilizopo Tanzania ni kwamba uzaaji wake Inatoa tani 1.6 ya mafuta mpaka tani 2 kwa hektari, wakati hii ya kisasa tunayozalisha ina uwezo wa kutoa mafuta tani 4 mpaka 5 kwa hektari. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mara 4 mpaka 5 zaidi ya hii iliyopo. Kwa hiyo wakulima watafaidika na hii mbegu ya kisasa. Sasa kituo chetu kimeanzishwa hiki cha utafiti wa kinachoshughulikia michikichi Kihinga kimeanzishwa mwaka 2018, na tulipoanza tumeanza na hii changamoto ya uhaba wa hii mbegu ya kisasa, na ndio maana tunazizalisha kwa kasi. Na kufika sasa hivi kituo chetu kimekwisha zalisha takribani mbegu milioni 2 za miche mbegu ya kisasa ya Tenera. Na katika hizo mbegu 1,700,000 tumekwisha zisambaza kwa wakulima.